Nataka nitofautishe kati ya sabuni zingine na sabuni hii. Hii sabuni iko tofauti na sabuni zingine ambazo ulishawahi kuzitumia. Kama umewahi kutumia Tunaangaza Soap au umewahi kutumia Tunaangaza Soap, wateja wetu ambao umewahi kutumia Tunaangaza Soap, naamini kuna vitu ambavyo umeviona viko tofauti na sabuni ambazo kabla sasa hatujaingia sokoni uliwahi kutumia. Moja ya sifa ya sabuni hii au hizi sabuni, moja ya sifa kubwa sana ni kwamba unapoifulia nguo nyeupe pamoja na rangi yake hii, rangi haibaki kwenye nguo yako. Unajua kuna sabuni mfano kama hii ni kijani, unakuta ukijani wake umekolea sana, yani umekolea sana kiasi kwamba unapofua kwenye nguo nyeupe inabidi usugue sana ili ile rangi itoke. Sasa hiyo pia inakupa changamoto. Sasa hii sabuni ni nzito, lakini rangi yake ni ya wastani tu, yani ambayo haikupi shida yeyote. Kwa hiyo sasa, kama umewahi kutumia sabuni nyingine, nakwambia tena katika siku ya leo, jaribu kutumia Tunaangaza Soap. Ni sabuni nzuri sana. Sifa hiyo ni ya kwanza. Sifa ya pili ya hii sabuni, inapendezesha nyumba yako kwa harufu yake. Ni sabuni ambayo ina harufu nzuri sana. Kuna mteja mmoja tulimuuzia, tulipomuuzia sabuni akadeki ndani. Alipodeki, mume wake aliporudi alimuuliza, umetumia kitu gani leo huku ndani? Mbona pananukia vizuri sana? Ni sabuni ambayo unaweza ukaidekia asubuhi, lakini harufu yake ikabaki hadi jioni na inanukia vizuri sana ndani. Kwa ni sabuni ambayo inafaa sana kudekia nyumba kwa sababu harufu yake tu kwanza inavutia, yani ina mandhari fulani hivi mazuri. Utatamani kukaa ndani. Unajua kuna wakati mwingine unadekia sabuni ambayo yani inakupa kero, unajisikia kama kichefu kichefu fulani hivi. Sasa Tunaangaza Soap tupo tofauti, tumetumia vitu ambavyo ni vizuri, vitakufanya uendelee kutamani kuitumia Tunaangaza Soap. Hiyo ni sifa ya pili. Sifa ya tatu ya hii sabuni kwamba ni nzito sana. Yaani unaweza ukaweka kidogo ukachanganya na maji, lakini bado itaendelea kutoa povu. Yaani ni kwamba ni nzito. Kwa hiyo asilimia ya watu wengi unachukua sabuni, mfano unachukua sabuni lita 5, hiyo lita 5 utaioshea vyombo, utaitumia.